Bomoa na jenga msingi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, bomoa na jenga msingi mpya. Mwambie tena, bomoa. Mwambie tena, bomoa na jenga msingi mpya. Mwambie tena.
Bomoa na jenga msingi mpya.
Rudia tena.
Bomoa na jenga msingi mpya.
Mwambie tena.
Bomoa na jenga msingi mpya.
Amekuelewa bado? Lete Mixon. Amekuelewa jirani yako? Amina, amemwambia. Mara unaanza kunipanga hapa rafiki yangu. Kitabu cha Zaburi 11 na ule mstari wa 3. Naomba tufike wote pale tafadhali. Zaburi sura ya 11 na mstari wa 3. Kama umefika sema amina. Tusome 1, 2, 3. Rudia tena. Rudia kwa nguvu. Mwambie mwenzio, kama misingi ikiharibika. Mwambie tena, kama misingi ikiharibika. Anaendelea kusemaje? Mwambie wewe utafanya nini? Mwambie tena, wewe utafanya nini? Rudia tena, mwambie misingi ikiharibika, misingi ikibomoka, wewe utafanya nini? Wewe utasimamaje? Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Zaburi anaanza kutuambia kwamba misingi ya mwenye haki ikiharibika, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ha? Waebrania 10:38 nasemaje? Maana anapokuja kujitambua na kosa jingine la jinai. Na miaka 30 jela bila dhamana. Waebrania 10:38 anasemaje? Usome kwa nguvu, anasemaje?
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Rudia tena.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Mwenye nani? Wewe ni nani? Picha, wewe ni nani? Eh? Sasa nasema misingi ikiharibika, wewe mwenye haki wa Mungu utafanya nini? Utafanya nini? Na misingi hiyo ni ipi ambayo ikiharibika huna mahali pa kusimamia? Mmoja anatuambia mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo msingi mmojawapo wa mwenye haki wa Mungu, imani. Ndio maana kitabu cha Luka 18 mstari wa 8, Luka 18. Wasomaji wa Biblia, mwingine hata hajui Luka iko wapi, anafunga kwenye Agano la Kale. Ndio hilo balaa jingine. Luka 18 mstari wa 8 na wa 9 anasema, nawaambia atawapatia haki yake upesi. Ongeza sauti. Ongeza sauti. Tena kwa nguvu. Ataona bado kwenye msingi wa imani. Aha. Habakuki sura ya 2 mstari wa 4. Ukishabomoa msingi wa imani tu, usitegemee kuna kusimama. Amen. Kinachokusimamisha ni nini? Imani. Habakuki ngapi? 2. Mstari wa ngapi? Wa 4. Tazama roho yake hujivuna.
Haina unyofu ndani yake.
Haina unyofu ndani yake.
Lakini mwenye haki ataishi kwa imani.
Lakini
Mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Lakini
Mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Lakini kuna hapo unasoma kiunyofu. Rudia tena.
Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Cheki hapo ndo hajiamini kabisa.
Tazama, roho yake hujivuna.
Haina unyofu ndani yake, ndio.
Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Lakini mwenye haki
Ataishi kwa imani yake.
Bwana apewe sifa. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo ukivunja msingi wa imani, nini kinachotokea? Uweze kuishi. Kwa sababu kinachokufanya uishi ni imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Naye akisitasita, sina furaha naye. Kwa hiyo msingi wa mwenye haki wa kusimama mpaka mwisho ni nini? Imani. Aya. Timotheo wa pili sura ya 4. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Kama umefika pale unasema amina kubwa.
Amina.
Mabla ya amina ya kweli hiyo.
Amina.
Mstari wa 6 na wa 7. Anasema 1 2 3.
Kwa maana mimi sasa
Kwa maana mimi sasa namiminwa, wakati wangu wa kufa umefika.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri.
Mwendo nimeumaliza.
Mwendo nimeumaliza.
Imani nimeilinda.
Rudia tena.
Imani nimeilinda.
Rudia tena.
Imani nimeilinda.
Rudia tena.
Imani nimeilinda.
Aha. Kwa hiyo adui anachokitafuta kwako Mkristo ni kubomoa msingi wako kwa Yesu ambao ni nini? Ni nini? Sasa misingi ikiharibika, mwenye atafanya kitu gani? Kwa hiyo kuna misingi Ambayo inamsimamisha mwenye haki. Ikibomoka hiyo misingi, huna mahali pa kusimamia. Na msingi wako wa imani ni Yesu. Warumi 10:10 na ngapi? 17. Anasemaje? Warumi 10:17 anasemaje? Nitakusomea kwa kichwa tu maana na wewe Biblia. Basi imani chanzo chake ni kuamini. We, jamani, bado mnataka kuniongopea? Rudia tena.
Basi imani chanzo chake ni kusikia.
Basi imani chanzo chake ni
Na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Rudia tena.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Rudia tena. Na kusikia huja kwa nini? Imani chanzo chake ni na kusikia huja kwa aha. Ni sawa. Waebrania. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliwekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza. Sema imani yangu, sema imani yangu, sema imani yangu. Ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo msingi wa imani yako Mkristo ni nani? Jamani, ni nani? Ni nani jamani? Ni nani jamani? Sema ni Yesu. Sema tena ni Yesu. Sio mtu. Sema ni Yesu. Sio mtu. Sema ni Yesu. Sio mchungaji. Sema ni Yesu. Sio apostle. Sema ni Yesu. Sio profeti. Sema ni Yesu. Sio mwalimu. Sema ni Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ukijengwa kwenye msingi wa mtu, huyo mtu ambaye ni msingi wako akiyumba, na umefanyaje? Unasimamaje? Chai. Teacher, usijenge msingi kwangu. Jenga kwa Yesu. Mimi nakufundisha Yesu. Jenga msingi kwa Yesu, sio kwangu. Kesho nikipiga mwelepa njaa, wewe simama songa mbele. Ukijengwa kwa mtu akipigwa ngwala na wewe chai, biashara imeisha. Lakini mwenye msingi wa imani si mtu, ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. Mtu anatakiwa amjenge mtu kwenye msingi wa Yesu, sio msingi wa kwake. Naongea na mtu? Naongea na mtu? Kwa sababu Yesu aliyekuita wewe ndiye msingi, ambaye msingi ule ambao ni Yesu anakutaka wewe kanisa lako lijenge juu ya msingi. Wakati Petro alipofunuliwa kwa habari ya Yesu ni nani, akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Akasema Yesu akasema, tazama wewe ndiwe, wewe ndiwe, na juu ya mwamba huu. Mwamba ni nani? Mwamba ni nani? Aha. Sasa wewe ndiwe Petro, kwa ufunuo uliopata kwa habari yangu mimi kwamba ni mwana wa Mungu na mimi ndiye mwamba mwenyewe. Sasa nisikilize vizuri. Juu ya mwamba huu mimi nitalijenga kanisa, wewe Petro. Ni sawa? Na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa.
Kwa hiyo ukiona kanisa milango imekushinda, shida sio Yesu, shida ni msingi wa uliojengewa juu ya Yesu. Inawezekana msingi juu ya Yesu uliojengewa sio sawasawa. Aliyejengewa msingi wa Yesu, milango ya kuzimu haitamwangusha. Ikikuangusha, tunajiuliza swali, umejengwa juu ya nini? Kama juu ya msingi ni Yesu. Yohana 14:30 Yesu anasema, tazama mkuu wa dunia hii waja, lakini hana kitu, hana kitu. Kwa wewe uliye na Yesu ndani yako, shetani hana kitu. Shetani hana kitu. Uliyejengwa juu ya msingi wa Yesu, ya kwamba watashindana lakini hawatakushinda, utasimama. Uliyejengwa juu ya msingi wa Yesu, ya kwamba niko pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari, milango ya kuzimu haitakushinda. Uliyejengwa juu ya msingi ambao ni Yesu, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, milango ya kuzimu haitakushinda. Uliyejengwa juu ya msingi ambao ni Yesu, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda, milango ya kuzimu haitakushinda. Tuliojengwa juu ya msingi ambao ni Yesu, tazama utakuja kwa njia moja, lakini utatanyika mbele yako kwa njia saba, milango ya kuzimu haitakushinda. Uliyejengwa juu ya msingi ambao ni Yesu, tazama aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande wao, milango ya kuzimu haitakushinda. Uliyejengwa juu ya msingi ambao ni Yesu, tuseme nini juu ya hayo? Kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Milango ya kuzimu haitakushinda. Uliyejengwa juu ya msingi ambao ni Yesu, ya kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona, magonjwa malango ya kuzimu hayatakushinda. Uliyejengwa juu ya msingi ambao ni Yesu, ukitambua ya kwamba mimi ni kichwa wala si mkia, malango ya kuzimu hayatakushinda. Uliyejengwa juu ya msingi ambao ni Yesu, ukitambua ya kwamba yeye ndiye Bwana, yeye ndiye Bwana wa vita. Nasema tena, milango ya kuzimu haitakushinda. Uliyejengwa juu ya msingi ambao ni Yesu, unatambua yeye atakupigania na hutanyamaza kimya, malango ya kuzimu hayatakushinda. Lakini kwa sababu umejengwa kwenye misingi ya wanadamu, pepo zikija, mwambie uze mchawi, uze mchawi. Sabula chale yenyewe umeangukia tumbo, ile chale yenyewe miguu juu. Kama yule mwenzetu na mimi ukimlazia mgongo hivi atajibidua hapo, atafia hapo hapo. Simwambie yule mdudu wa chooni yule. Eh? Anaitwa nani? Anafiaga nini? Akibinuka hapo. Si mnaona anahangaika? Hawezi kujieuza. Bora ukiangukia hivi utainukia hata mikono, sio? Hivi unajipindua hivi. Kama unapiga samasoti unaogelea. Jamani, amen. Jamani, amen. Sasa msingi Yesu ambao anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ukibomoka huo, ndugu yangu, huna pa kusimamia. Huna pa kusimamia. Jamani, amen. Jamani, amen. Nisikilize vizuri. Wakati mfalme Nebukadneza ametengeneza sanamu ya kwamba watu waliabudu na kulisujudia ndio Mungu wake, watakaposikia filimbi, zomari na parapanda, sijui na vikorokoro gani, lazima watu wa kabila lote wa dunia yote watakaposikia tu wafanyaje? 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 Ni sawa sawa. Wakati Isaya amewapelekea waraka wana wa Israeli walioko wapi? Babeli. Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tusome pale. Wewe umejengwa juu ya msingi gani? 43 Isaya mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tusome pamoja. 1, 2, 3. Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku e Yakobo, aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope. Huo ni waraka wanapewa. Unabii anatumwa Isaya awapelekee wakiwa wapi? Utumwani kwa Nebukadneza Babel. Kwa hiyo wakasomewa Mungu anasemaje juu yao. Sema amen. Sema amen. Taratibu. Usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. 2, 1, 2, 3. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, uendapo katika moto, rudia tena, uendapo katika moto, wala mwali wa moto, maana mimi Bwana Mungu wako ni mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili. Sasa Nebukadneza ametengeneza sanamu, alafu anasemaje? Yeyote asiyesujudia ameandaa tanuri la moto, atatumbukizwa mzima mzima kwenye ule moto. Ni sawa? Hapo wana wa Israeli wameshapelekewa neno la Bwana ya kwamba nijapopita katika maji mengi, wala mwali wa moto hautafanyaje? Alafu mfalme anasema msiposujudia sanamu yangu kuna moto. Na sheria ya Mungu inasemaje? Msiabudu miungu wala mimi ila mimi peke. Alafu kuna kingurukutu kingine kinasema niabudu mimi. Kama huna msingi wa Yesu utaabudu wanadamu, utaangukia wanadamu. Sema amina. Sema amina. Wale jamaa zikapigwa filimbi na zumari, nini kilichotokea? Ambao hawana msingi wa imani wa Yesu walifanyaje? Wanaogopa nini? Wanaogopa nini? Wanaogopa moto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa taratibu, wana msingi wa imani ambao ni nani? Ni Yesu. Wana neno la Bwana. Nini kilichotokea? Yakasimama tu. Wanajua hata mkitumbukiza katika tanuri ya moto, tumeambiwa moto hautatuteketeza. Kwa hiyo hatuogopi chochote. Wale watu wakaona kilichotokea, wakapeleka taarifa kwa nani? Kwa mfalme. Danieli sasa sura ya 3, tuanzie mstari kuanzia wa 8 pale. Niko kwa short story. Wajengo kwenye msingi wa mafuta na vitambaa. Ngoja ije dhoruba tu ndio tutajua. Amen. Amen. Ngoja chumvi ziishe. Chumvi ziishe, nafikiri Yesu anaishaka. Ngoja chumvi ziishe. Hapo tutakuja kujua tulijengwa kwenye chumvi na tulijengwa kwa Yesu, nani atasimama wakati wa dhoruba? Danieli ngapi? Danieli 3. Haya. Tumesema tuanzie mstari wa ngapi? Wa 8. Anasemaje? Baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta nini? Mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, e mfalme, uishi milele. Uishi? Uishi? Aha. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia
Na filimbi, na kinubi, na zeze, santuri, zumari, namna zote za ngoma, lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu
ya dhahabu, na kila mtu asianguka na kuabudu
na kila mtu katika tanuri ya
atatupwa Katika tanuru ya moto. Tunaendelea hapa. Wako Wayahudi kadha wa kadha ulioweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadraka, Meshaki na Abednego. Watu hao, e mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira, umenidharau mimi mfalme, afu nita umejibu tena, wanidharau, waletwe. Basi wakawaleta mbele ya mfalme. 14 Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi au ni bahati mbaya hata hamuitumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha? Basi sasa nawapa second chance. Nafasi ya ngapi? Inawezekana mtusikia. Napa nafasi ya ngapi? Anafikiria tulijizima data. Tulijizima data ni makusudi kabisa. Tulisikia na tulifanya makusudi ya dhati kutokusujudia sanamu lako. Amen. Na tuogopi moto wako. Tuna msingi wa nani? Msingi wa Mungu. Amen. Aha, anasemaje? Kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu iliyosimamisha, ni vyema. Ugomvi mimi na ninyi umeisha. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayeokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu. Hapo walikuwa watatu. Hebu sema Mungu wangu. Una ujasiri gani wa kumtambia Kigabula kama Mungu wangu mimi hawezi? Tatizo unaweza kusemaje? Tufanye maisha tu. Una utaniwaji. Unaanza kutafuta amani mapema kwa sababu huna msingi wa nani? Yeah. Echo, mwambieni mchungaji wenu apunguze sauti, lelelele, tunapiga fire huku zinadondoka kwa upupu. Nikasema hapa aipunguze volume, aje mwenyewe hapa hapa niambie face to face. Sitaki mtumie mtu, aje hapa. Yaani hapa uko unaambia usimpeleke pale kaombea, ukasema mpeleke na mipaka. Na uganga wake anamtishia nani? Mtishia mimi uganga? Yeah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ila kwa mwenzangu na mimi au nimeweka kwenye mabano. Ambia nimekusikia mkuu. Nimekusikia mkuu. Umemsikia mkuu? Ah, na adabu. Ana adabu kabisa. Angalia hao waliojengwa kwenye msingi wa Mungu hao. Nini kinachotokea? Wakasemaje? Wakasema ya kwamba Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Kwa nini unajeuri hiyo? Upitapo katika moto hautakuunguza, wala mwali wa moto hautafanyaje? Hautakuteketeza. Wana hilo neno, wana huo msingi. Kwa hiyo haya maneno yake kumwambia tutatumbukizwa kwenye moto hayatubabaishi, kwa sababu tumeamini Mungu ya kwamba hata tukitumbukizwa kwenye moto hauna madhara juu yetu. Mfalme hajui hiyo siri, wao wanajua hiyo siri na wamejengwa kwenye msingi wa Mungu kwa neno. Hapo ndo wakazidi kumvuruga mfalme, yani hapo ndo wamemvuruga kabisa.
Yaani walifikiri kwamba wale jamaa baada ya kuwaambia hivyo watasemaje? Mfalme, tumekusikia. Yaani kama mlikwenda kwa mganga kule kuna kitu anasema tawile. Akisema lazima tawile. Yaani ndio hivyo hivyo, yani hivyo hivyo, yani spidi, yani hivyo hivyo yani. Hapa hamna cha hivyo hivyo. Hamna cha tawile wala cha tawala. Bwana apewe sifa. Hasujudi mtu sanamu ya mashetani. Anasema basi kama si hivyo, ujue e mfalme ya kwamba sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara ngapi? Mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Sasa angalia, wakasema wakamate Shadraka, Meshaki na Abednego, wakawafunga kamba, watumbukize kwenye moto. Jambo la ajabu, wale wanajeshi waliokamata kina Shadraka watumbukiza kule, moto ulianza kuwatafuna wao. Alafu akina Shadraka, Meshaki na Abednego mgangari. Yaani unawatafuna waliowabeba, waliobebwa wako vizuri, wakatumbukizwa ule pale. Cha ajabu, katikati ya moto mkali, katikati ya moto unaweza ukaona, unaweza kuona, unaweza kuona, huwezi kuona. Mungu akafungua macho yake Nebukadneza ili apate kujua. Alipoangalia hivi, walitumbukizwa ngapi? Anaona kwa ngapi? Na ile wanne ambaye ni moto lao yuko katikati yao. Yaani ni moto unaokula mioto. Alafu hebu angalia jamaa alichokizungumza hapa. Angalia mstari 24. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu akamwambia mfalme, kweli mfalme. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wangapi? Naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara wala, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego. Malizia hapo.
Watumishi wa Mungu.
Leo tunajua watumishi wa Mungu. Unajua kuna vitu Mungu anaviruhusu kwako ili Mungu ajitukuze, wale wajue kwamba Mungu yuko zaidi ya wale ambao wanafikiria na kutazamia. Lakini wewe unapoogopa kuingia kwenye tanuru, Mungu anajitukuzaje? Kwa sababu wasingeingia wale watu kwenye tanuru, maana yake nani Babeli nzima ingeendelea kumwabudu nani? Sikia naongea na mtu. Kuna vitu usipofanya maamuzi magumu ofisini kwako, eneo lako la kazi, kwenye biashara, na Mungu akaonyesha mkono wake, inawezekana umepitishwa kwenye moto, inawezekana umepitishwa kwenye gumu fulani, ukasema kweli Mungu yupo. Amesema katikati ya moto nitakuwa pamoja nao. Anasema wali wa moto hautakuteketeza. Anasema ujapopita katika maji. Kwa hiyo kwenye maji lazima upite, lakini maji hayatakugarikisha. Lakini wewe unasema Mungu niokoe nisiingie kwenye maji. Anasema ingia kwenye maji, lakini kwenye hayo maji hayatakugarikisha. Unapoomba Mungu asikupitishe kwenye maji, atajitukuzaje ukiwa ndani ya maji? Kwa ataruhusu upitie kwenye maji, sio amekuacha. Ataruhusu upitie kufukuzwa kazi, sio amekuacha. Kupitia hapo anataka jitukuze. Ila wewe baada ya kufukuzwa kazi unasema kwa nini Mungu umeniacha? Kwa nini Mungu umenitupa? Ambia mwanangu, hujasoma? Hujasoma kwenye Isaya 49:14 15? Unajua Mungu anakujibu kwa neno tu. Wewe piga porojo zako, wewe lia, wewe na machozi na makamasi juu, anakujibu kwa neno lake. Anasemaje? 49:14, bali Sayuni alisema Jehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata simhurumie mwana tumbo lake?
Naam, hawa waweza, hawa waweza. Hujafika ndio shida hiyo. Hawa waweza kukusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima. Lakini unapopita kwenye changamoto unasema Mungu amefanyaje? Mungu amefanyaje? Amenitupa. Mungu ameniacha. Anasema hapana, huo ni mtazamo wako, niko na wewe. Hujanielewa? Janeti hajanielewa. Zaburi 91 14 na 15. Kuna mtu bado anafikiri hivi kweli ile gumu ile ni Mungu kweli? Unashangaa unamkemea shetani, shetani mwenyewe hatoki. 91 Zaburi 14 hadi 16. Usomaji shirikishi. Fungua pale. Zaburi 91 14 hadi 16. 1 2 3. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka juu palipo juu. Kwa kuwa amelijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia.
Nitakuwa pamoja Nitakuwa pamoja naye.
Hapo ongeza volume. Weka loudspeaker.
Nitakuwa pamoja naye taabuni.
Rudia tena.
Nitakuwa pamoja naye taabuni.
Sasa wewe kwenye taabu unasema Mungu amefanyaje? Ni akili zako. Ila Mungu amesema kwenye taabu niko na wewe. Nitakuwa pamoja naye wapi? Taabuni. Nitamuokoa na kumtukuza kwenye hiyo taabu. Ila wewe unamwambia Mungu niokoe na ile taabu. Taabu tuziogope watu wa Mungu. Mabaya tuiogope watu wa Mungu. Kwa sababu tunaye Mungu awezaye kufanyaje? Kutuokoa na hizo taabu, awezaye kutuokoa na hayo majaribu. Bwana Yesu apewe sifa. 16 anasemaje? Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wa nani? Sasa akaruhusu wale jamaa wapitie kwenye moto. Katikati ya moto akaokoa, na mfalme akamwona mtu wa nne ni mfano mwana miungu. Ni sawa sawa. Nini kilichotokea? Akasema, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa nani? Wa Mungu, tokeni. Tokeni. Njoni. Njoni. Ila wewe unalia tu machozi. Hii Mungu umeruhusu nipitie hapa. Akamwambia tokeni. Angalia, nataka uone pale kilichotokea. Ndicho nataka sasa tukakiangalie na Mungu akatusaidia leo. Naogopa matisho yao. Haya, anasemaje pale? Mstari wa 26. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni. Fanyaje jamani? Tokeni. Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteke, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. 28 Nebukadreza akanena akasema, pagani hilo sasa lilikuwa linasema ni Mungu yupi atakayewaokoa na mkono wangu? Alipomuona Mungu wale jamaa alisemaje? Tatizo hutaki kumdhihirisha Mungu katikati ya mataifa. Ndio maana ni leo Mungu wako anatukanwa, Mungu wako ananenwa vibaya, kwa sababu wewe umeogopa changamoto ambazo kupitia hizo Mungu atafanya jambo. Wale waliosema haiwezekani waseme kama umeweza kutoka hapa, Mungu wako ni mkuu kuliko Mungu wetu. Wewe umeogopa changamoto. Daniel wana neno la Mungu, wana msingi wa Mungu, wakasema ise, hatutaweza kusujudia. Hata asipotuokoa tukaokoa na ule moto, hatuko tayari. Huu ni msimamo wa ajabu, unajua huu.
Kwani tenzi ya Roho inasema mteteeni mlio askari, eh? Na kuendelea huko mwingine anaweza kung'ata ulimi hapo. 28 anasemaje? Nebukadneza kanena akasema, na haimidiwe Mungu wako. Usipomfunua Mungu wako hatamjua Mungu wako. Akasema haimidiwe Mungu wa Maginga, Mungu wa Elias, Mungu wa Sema Shadraki, sema wewe. Lakini mpaka wamtambue Mungu wako, it's not an easy. Kwamba mkurupuka tu aseme jamani, yani Mungu wa Janeti ni kiboko. Yaani Mungu wa Janeti ukimgusa tu mtu wake anakulalua mpaka Mungu aruhusu. Lakini nafika mahali unasema Mungu, Mungu, kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu? Karuhusu upitie ili Mungu ajitukuze katika hayo, na wale waliokuwa wanakuletea chokochoko wale sasa wafike mahali waseme, jamani, huyu mlokole huyu msimguse. Ukimsema tu kazi una. Niulizeni mimi. Niulizeni mimi. Nijifanye tu kumsemelea kule nikaondolewa kazini. Yaani kesho yake tu barua sina kazi. Bwana positive. Unamsema nani? Janet? Acheni naye. Yule mwacheni. Acheni kabisa, mwacheni. Sasa wewe watafikaje mahali pa kumwogopa Mungu wako kama usipomdhihirisha Mungu wako? Lakini mtu wangu wewe, mtu wangu wewe, muoga. Muoga, muoga. Bwana asifiwe. Wakija tu usiku na wakati Yesu, baba baba, shanda mama, mama mama, unasikia kwenye bati, unaanza kujitafuta. Baba asante, asante Bwana. Asante Bwana. Unilinde Bwana. Haleluya. Unilinde. Unilinde. Yanasema tumemweza. Tumemweza. Sasa kama wewe tu wamegonga tu bati hapo. Wakija ulikuwa unasemaje? Jamani. Namba unaipigia jamani, mchungaji hapatikani jamani. Leo nimekufa. Leo nimekufa. Na nasema ha ha ha. Leo tumekupata. Mwite Yesu wako. Na yaogope sasa mwite Yesu wako. Usifanye mchezo. Siku Mungu akae pembeni afu amruhusu jamaa afanye ya kwake. Usifanye mchezo. Muulize Yesu. Wakati Mungu hajaruhusu akamatwe, walimkamata hekaluni. Yesu alifanyaje? Biblia inasema aliondoka mikononi, haonekani. Ndio maana utajiuliza Yuda alikuwa na ujasiri wa kumsaliti kwa sababu alijua mara kadhaa amehepa mikononi mwao. Akajua hili dili zuri hili. Nitakula pesa yao, ninajua akija kumkamata pesa nimeila na Yesu hawajamkamata. Ona fika kumuuza Yesu ni rahisi. Maana yake alikuwa na experience huko before. Yesu akuchoropoka mikononi mwao akasema na hii namuuza, wakija kumkamata kama alivyochoropoka siku ile hekaluni, atachoropoka tu. Angalia kilichotokea. Sasa ulikuwa ni ule wakati sasa. Bwana apewe sifa. Mungu amekaa pembeni sasa. Ameruhusu. Anashangaa kirahisi rahisi Yesu amekamatwa huyo huyo. Hivi ni Yesu mjua mimi au mwingine? Yaani kila Yesu anamkamata unaona mpiga na makonde. Yesu ndiye mjua mimi. Biblia inasemaje? Akajuta kwa sababu ameisaliti damu isiyo na nini? Zile fedha akaenda kuwafuata wale majamaa. Akasema jamani, tajuta kwa sababu nimejua jamaa taepa. Zile nitazila, chukueni fedha zenu mpaka. Akasema nani achukue fedha za damu? Nani achukue? Kanazo mwenyewe. Jamaa kawatupia hapo. Alikuwa mwehe yule, akaenda kuchukua kamba juu, swela tatu. Pa! Kajinyonga. Alikuwa mwehe yule. Mimi naamini roho ya kujiua, ya kujinyonga ilianzia kule.
Inawezekana mkwawa alikuwa damu ya nani? Ya Yuda Iskarioti. Na wasiwasi. Na wasiwasi. Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Amen. Tuko pamoja. Mpaka Yesu msalabani anasemaje? Eloi, Eloi, lama, Mungu wangu, mbona? Hivi kuna mahali popote ulimwona Yesu akisema Mungu umeniacha? Kwa kuna wakati Mungu atakuacha, akuruhusu wachawi wakubebe kulisha na matope yako. Anasema ni kweli mimi jamani, na utumishi huu kweli. Wameelimisha minyungu kweli. Ameruhusu, anakusudi. Jamani, Bwana asifiwe. Kama alivyoruhusu Ayubu apitie, si Mungu aliruhusu? Alimwambia yuko mikononi, ila roho yake usiguse. Jamani, kuachiliwa vile, kapiga kila kitu. Ya pili akamwambia ngozi kwa ngozi, mfupa kwa mfupa. Akamwambia okay sawa, gusa mwili wake, roho yake usifanyaje? Pale alimwambiaje? Piga vitu vyake, yeye usimguse. Hapa karuhusu mwili, roho yake usiguse. Ndio jamaa kampiga kwa majipu kuanzia utosi mpaka wayo wa Mungu. Ni Mungu ameruhusu. Na jamaa ameyapitia yale yote, marafiki zake wakina Elifazi Mtemani, wakina Bildadi Mshuhi, si ndio? Wakamwambia umemkosea Mungu wewe. Haiwezekani Mungu aruhusu yapitie haya. Hajajua ni kikombe chake na kinywea. Amen. Wakati Mungu anakuja kumjibu Ayubu kuanzia Ayubu 38, akasema ni nani huyu? Anaongea maneno sio na nini? Na maarifa. Anasema simama kama mwanaume, nitakuuliza jambo na unijibu. Kuanzia 38 mpaka 40 na ngapi? Na moja. Ni maswali ya Mungu kwa Ayubu. Ayubu 42, Ayubu anasema hivi, jamani, nilinena maneno nisiyofahamu yanayonishinda mimi. Nilikuwa nimekusikia Mungu kwa masikio yangu, lakini sasa nini? Jicho langu nafanyaje? Unategemea Mungu muone Mungu kwenye pizza? Eh? Kwenye chips kuku? Eh? Afu kibeua hivi unabeua Fanta orange. Mungu nimekuona. Umemwona Mungu? Ngoja upitishe kwenye tanuru. Tunamuonea Mungu kwenye tanuru. Unamwona Mungu kwenye pizza. Unakula biriani. Eh? Afu unafungua na kafusana, ukifunga tena. Yaani kaanza kuambia, yaani ninywe. Afu nasema nimemuona Mungu. Wapi nani kasema? Wewe ana niangalie tu. Subiri. Zoja upo? Upo Zoja? Haya. Unataka muone Mungu kwenye mihogo? Subiri. Mkangwe. Bwana asifiwe. Kuna neno la msingi nataka tuliangalie pale. Akasema aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme. Wakaligeuza neno la nani jamani? Na kujitoa miili yao ili wasitumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao. Basi 1 2 3 jamani pale. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha na kila watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa. Weka jina lako basi. Unaogopa kuweka jina lako kwa sababu mwenyewe unamuogopa Mungu. Unamwomba Mungu asikupitishe kwenye kikaango. Atakayenena neno kinyume juu ya Mungu wa ya Shadraka na nani? Abednego na Meshaki watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa 1 2 3 kwa sauti kubwa sana, hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Lakini anamwambia Mungu, niinue Bwana.
Umesema unamuinua mnyonge kutoka kwenye mavumbi. Unakiri neno, si ndio jamani? Ehe, umeinua mnyonge kutoka kwenye mavumbi na kumketisha na wakuu. Jehova separama sata yakaka. Baba, niinue Bwana pale kazini, niinue Bwana pale kazini. Yanaanza kuinuka maneno, ameiba hela za kampuni. Jamani mimi utakaa pembeni kwanza tukuchunguza, jamani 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 jamani. Lakini umesema Mungu afanyaje? Unafikiri tu ni kesho umekurupuka umeamka kuna barua ya kuinuliwa kazini. Hey, tuulize wengine hapa. Unataka viwango vya kuinuliwa kwenye huduma, alafu unaogopa nini? Majaribu. Sahau. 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 Hakuwakuza hivi hivi. Kuna jambo ambalo walilipita, kuna jaribu ambalo walilivuka, Mungu akamtumia Nebukadneza kuwakuza. Amen. Amen. Wewe unataka uinuliwe, changamoto unafanyaje? Unaikimbia, utabakia hapo milele. Nani ambaye ameenda form 5? Wangapi wameenda form 5? Unaenda form 5. Kanisa unanipa Yesu. Uwi. Wangapi wamevuka form 5? Naanza mimi wa kwanza. Nizunguluke, zunguluka. Najiona kama niko peke yangu vile. Kwa umbali. Hivi nani aliyokwenda form 5 bila kuwa na credit kuanzia 3 za C au kupasi kwenye zile combination zako ulizonani, si ndio? Kuna mtu anaweza kwenda? Lazima ulisiti, utafute vigezo. Wewe unatakaje Mungu kupeleke form 5? Form 4 una F failure. Una zero la 34. Yaani una fight Hiyo mnasemaje? FF ni nini? Msemaje nyinyi vijana?
Fight for food.
Fight? Inasemaje? Fight? Fight food for failure. Yaani F F F mnasema miswaki. Fight food for failure. Alafu nataka uende form. Muulize ndugu yangu Mbogela. Tulikuwa wote darasa moja ndugu yangu. Tumesoma wote ulevu. Darasa moja form 4. Na vituko vyetu. Sisi wawili kwenye ile group tukaperform, tukaruka. Nitoka na 2, jamaa wangu alitoka na 1 C2 ile form 5. Yeye alitoka na 4. Tuko form 5 ikabidi alisiti. Kalisiti mwaka wa kwanza akapata D. Akalisiti mwaka wa pili tena si ndo alikosa kabisa na D nyingine, akasema hapo tena karibu nani asome hapo. Kaacha kabisa. Ni sawa sana wewe umejaribu limekuja ukafeli. Mungu anakuletea mtihani mwingine. Ukafeli na huo anakuletea mwingine. Biblia inasema Mungu akamjaribu Ibrahimu. Wakati Mungu anataka kumuinua Ibrahimu, alimpelekea jaribu. Mtolee mwanao pekee Isaka. Asingemtoa mtihani, amefeli. Zile baraka ambazo alimwahidia tangu Mwanzo 12 asingefanyaje? Asingezipata. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu amekuahidia kwenye maisha yako hutavipata bila kuvuka mtihani. Bomoa na jenga msingi mpya. Misingi ikibomoka, ikiharibika, mwenye haki atafanya kitu gani? Msingi ni Yesu. Ukimpoteza na kusimama kwenye imani ya Yesu, utafanyaje? Sasa na ili uweze kusimama kwa Yesu, hauwezi kujenga msingi juu ya msingi mwingine. Ni sawa? Ni sawa?